Yaani kuna wakati unakaa na unatafakari na unagundua kwamba nchi yetu, nchi yetu inaenda kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Yaani sio kwamba kuna weledi fulani kwamba watu wana weledi sana kiasi kwamba wanatumia weledi wao nchi kwenda. No, inaenda kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Ni kwa neema ya Mungu tu kwamba nchi yetu inasonga mbele. Sasa uniulize swali, kwa nini? Yeah, ni swali zuri. Kwa nini? Unasikia sasa, unasikia kwamba TAKUKURU. TAKUKURU kile ni chombo cha dola, kile ni sehemu katika serikali. Wanatengeneza kesi, wanabumba kesi. Wanatengeneza kesi kuwashtaki watu. Wanabumba kesi. Yaani watu ambao wameaminiwa na nchi kushughulika na mambo ya nchi katika haki na kweli, lakini wana uwezo wakaamua kuiacha haki na kweli, wakabumba kesi kwa sababu ya kuwatesa watu. Yaani inaonyesha kwamba TAKUKURU hawana viapo. Yaani hakuna viapo kwamba watu wanaapa alafu wanasimama na viapo vyao. Hakuna. Unawezaje kuniambia kuna viapo wakati kesi 147? Na hizo ni kesi 147, hatujui ni maana kama wanaweza wakabumba, wakabambikiza mtu mmoja kesi. Maana roho ile ile na nguvu ile ile na wazo lile lile la kumbambikiza yule mtu mmoja kesi, wanaweza kutumia kubambikiza watu 50,000 kesi. Sasa ni nguvu ile ile tu. Yaani kama unaweza kufanya ubaya fulani, Unaweza kufanya ubaya fulani, ni mfano, ukiweza kumbaka mtoto wa miaka 2, ukambaka mtoto wa miaka 2, maana yake ni kwamba ukipata nafasi unaweza ukabaka watoto wengine wengi sana wa miaka 2. Ndio maana yake. Ndio maana yake. Ndio maana yake. Sasa unapataje wazo la kutunga kesi ili kumtia mtu Mtanzania hatiani? Na unasikia raha tu, na unasikia ni sawa tu. Na wewe umeajiriwa na serikali. Unalipwa kwa kodi ya serikali. Kodi ya serikali, watu wanaamua kulipa kodi ili ulipwe, ili ufanye kazi katika haki, wewe unaigeuza haki. Mpaka sasa anakuja Mheshimiwa Rais ndio anaanza kutuambia hizi habari. Ni Watanzania wangapi ambao wamebambikizwa kesi na leo wako magerezani? Wangapi? Wangapi? Kama TAKUKURU wanaweza kuna kesi 147 za kubambikiza watu. Maanake TAKUKURU ina mizizi ya uovu kwa muda mrefu sana. Na mimi nasema kwa makusudi kwa sababu hata mimi nimekuwa na kesi na TAKUKURU kule Mwanza. Natokea Mwanza. Mtafuteni mtu anaitwa Bukuku atawaambia. Mpaka wakataka kunitapeli kwamba niwape document original. Nikawakatalia. Nikasema no, nitawapeni certified documents. Wakasema tunataka original. Wako na mwanasheria. Bukuku na mwanasheria wake wa TAKUKURU. Kesi imetengenezwa tangu mwaka 2012 mpaka leo hawajatoa jibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu siku zote wanadhania watu wote ni wabaya na watu wote wana makosa. Sasa wakiyakosa yale makosa wanakaa kimya. Waulizeni kesi yangu, mbona hawajatoa majibu mpaka leo? Kwa nini? Kwa nini? Kwa hiyo hiyo niachie hapo. Nazungumzia TAKUKURU kule Mwanza. Nasema muulizeni mtu mmoja anaitwa Mr. Bukuku, anajua ambacho nasema. Wakaja mpaka ofisini kwangu na masheria, wanataka kunitapeli documents kwamba lazima utoe document original za viwanja, za magari, za kila kitu. Nikamwambia sitoi document original. I'm not that stupid. Wakasema okay, basi tuletee hata hizo photocopy, hizo certified. Yaani kuna vitu vya ajabu sana katika nchi yetu. Ndio maana nasema nchi yetu si kwamba kuna watu wana weledi sana. No, inaenda kwa sababu ya kudra za Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu akitoa mkono wake tu pap, nchi imekwisha. Kwa sababu hatuna watu wako serious katika nchi kutenda haki katika nchi. Hakuna. Na kama wapo ni wachache mno. Na wakijulikana hao wachache wanatafutwa, wanatafutiwa mizengwe ili waharibikiwe. Kwa sababu waovu wamezidi. TAKUKURU mnatunga kesi, mnabambikiza watu kesi. Kwa hiyo hamna viapo kwamba mtafanya kazi yenu kwa weledi na kwa uaminifu. Vile viapo hakuna. Na kama vipo, mnataka mfukuzwe nyinyi wote, mfukuzwe kabisa. Maana hamna faida katika nchi. I'm serious. Yaani kama unajua dunia nyingine ikitusikiliza, ikatuangalia tunaofanya, wanatushangaa sana kwamba inawezekanaje maofisa hawa aidha wa TAKUKURU au polisi wanaweza kufanya hivyo na bado wakaachiliwa tu wakaendelea kuwepo.
Yaani una saini kuwapa kwamba utafanya kwa uaminifu, alafu unayavuruga mambo, alafu bado upo kwenye nafasi. Na watu wanaona ni sawa sawa tu, wanashangilia, ni sawa tu. Yaani inapotezewa, wanaipotezea. Vitu vya ajabu sana. Tunaishi dunia gani? Tunawezaje kuendelea kwa jinsi hiyo? Yaani sasa unambambikiza huyu kesi. Baadaye kuna mtu yule anapigana yule, unabambikiza kesi. Na unaona ni sawa tu, unaona ni sawa tu. Maadamu wewe unalipwa mshahara, unaelewa? Una hakika ya nafasi ya kazi. Kwa hiyo unaweza ukawaharibia wengine maadamu wewe katika nafasi yako uko salama. Wewe ni mtoto wa shetani, wa ibilisi. Wajumbe wa ibilisi wakubwa. Aibu.